Hapa ni time ya Hot Power, ni time ya kupeana zile infotainment news zote zinazohusu burudani, basi utazipata hapa kwenye Hot Power. Leo ni siku nyingine, muda mwingine, wakati ni ule ule saa 10 kamili, tunapeana zile infotainment news na exclusive gossip cop zote za burudani. Bwana, leo kwenye Hot Power tuna exclusive nzito ambazo tumekuandalia. Mimi nikwambie tusichomoke, baki hapo hapo, tunarudi kukupa zile hot entertainment na infotainment news zinazohusu burudani.
Hot Power.
Rico Single, hongera sana brother kwa kutoa ngoma mpya baada ya kimya kirefu kidogo. Ngoma yako ya online ni moja kati ya ngoma ambazo binafsi nimeipenda, ipo vizuri, na kuna mwana aliniambia pia ngoma yako ni kali, ni kali. Hongera sana. Tunataka kufahamu baadhi ya wasanii namba zao pale YouTube na baadhi ya mitandao mingine zimekuwa ni ndogo ukilinganisha na wewe, namba zako zipo juu, lakini baadhi ya wasanii wengine namba zao ziko chini. Unahisi tatizo liko wapi kama legend?
Katika kutumia mitandao ya kijamii Zanzibar bado mashabiki wetu wako chini, kwa sababu hata tukiweka katika zile social media zetu, tukiangalia katika insight team zile statistics zake zile, tunaona kabisa kwamba tunatizamwa asilimia kubwa na watu walikopo nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hii nayo lazima tuwashajiishe mashabiki wetu wajikite zaidi kwenye kutumia mitandao ya kijamii, hizo Instagram, Twitter, hizo Facebook kwa ukubwa zaidi, hizo YouTube kwa ukubwa zaidi, waweze kutumia humo na nafikiri itazidi kutuongezea support. Lakini kwenye mitandao ya kijamii huko bado fan base kubwa tunayo nje, lakini kwenye swala la kawaida tu huku radio wapi, swala la show zetu kuja, wanakuja sana watu wetu wa nyumbani, watu wa Zanzibar. Kwa hiyo lazima tushukuru hicho kitu.
Sasa hivi kuna jambo linakuja kutoka kwa Stone Town Records, Marshmallow pamoja na wasanii wake ama msanii wake Brand Boy anakuja na The Return of Zenji Flavor. Wanakuja na EP yao, na lakini katika jambo hilo bwana Rico na Mashi tunajua mna ukaribu, lakini kwenye jambo hili hatuja kuona kuingia humo ndani kulibeba kama la kwako. As you know, majambo yanapokuja kama hayo, ukiwa kama ni legend, basi unakuwa unayabeba na unatia nguvu zako kubwa kwenye hayo majambo. Kwa nini kwenye hili jambo hatuja kuona ama hatujaona nguvu kubwa kutoka kwa Rico Single?
Unajua sisi tuna usemi ule ambao unaosemekana au unaosema Waswahili tunasema, anayekushirikisha shiriki, asiyekushirikisha usishiriki, anayekuuliza mjibu, asiyekuuliza usiongee chochote.
Kwa hiyo hamna mahusiano mazuri na Mash.
Hapana, mimi nina mahusiano mazuri sana Marshmallow, ni mtu wangu wa karibu, nafanya kazi naye vizuri sana, tunazungumza. Yeye mwenyewe
Lakini haupo katika sehemu ya kupromote hichi kitu ambacho amekianzisha. Zanzibar Music Showcase umeweka nguvu. Ndio maana watu wanarudi nyuma wanasema kuwa kama kidogo kuna mkwaruzano, hamuitaki. Nani sasa hivi rais naye hana habari, kitu kinachofanyika sio kidogo, lakini mmefanya kuisusa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Narudia tena kusema kwamba vipi? Anayekushirikisha shiriki. Yaani jifunze hicho, nakupa kabisa uchukue. Anayekushirikisha shiriki. Anayekuuliza mjibu, asiyekuuliza kaa kimya. Kwa hiyo mimi Marshmallow ni mtu wangu wa karibu sana, tunafanya naye kazi nyingi sana. Yeye mwenyewe anapohisi hapa na uhitaji wa Rico, ananipigia simu, ananifuata, tunafanya chochote kile. Kwa sababu mimi naheshimu harakati zake na naheshimu harakati za Stone Town Record, kwa sababu wao ni kama team na wana management yao, wamejitosheleza, wana watu wenye creative, wana watu wenye mitandao vizuri, wako vizuri. Nafikiri atapohisi kwamba anahitaji watu fulani washiriki, atatuambia na sisi tutashiriki, hamna tatizo kabisa hilo.
Hot Power.
Okay, sawa. Huenda Mashi amesahau, ni binadamu unajua Rico, huenda amesahau, lakini labda message atakuwa ameipata kupitia interview hii. Brand Boy anakuja na The Return of Zenji Flavor. Ukiwa kama legend, una matumaini yepi na hiyo? Je, kuna sehemu ambapo inaweza ikafika kunyanyua zaidi na kupeperusha zaidi bendera ya Zenji Flavor?
Ya, labda pengine kwa sababu wao wana concept yao, labda kuna sehemu wameona haiko sawa, ndio labda wanaamua labda pengine kuirudisha kwa mtazamo wao. Sio mbaya, kwa sababu wao ni as a team wanafanya kazi na wameona kuna sehemu fulani labda haitoshi, inaamua sasa wajiongeze ili ile sehemu ipate kutosha. Kwa hiyo ni sawa tu, kumpeleka Brand pia ni vizuri zaidi, kwa sababu naye ni mwanamuziki na mwanamuziki wa Kizanzibari na ana uwezo mzuri tu. Kwa hiyo Brand Boy pia anafaa na ana management ambayo inafanya vizuri, tumeshaona amefanya shughuli nyingi. Marshmallow ni mtu ambaye yupo kwenye industry, anaelewa shughuli nyingi anafanya. Kwa hiyo nafikiri wameona kuna kitu sehemu hakiko sawa, wanaamua kukitengeneza kiwe sawa. Ni vizuri, tuta bless kwa pamoja. Yeah.
Hot Power. Hot Power.
Asante sana pia ziende kwa ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye Hot Power kwa siku ya leo. Mimi nikwambia tukutane tena kesho muda na wakati kama huu saa 10 kamili za jioni, tunapeana zile infotainment news zote zinazohusu burudani Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika nzima, tunakudondoshia hapa hapa kwenye Hot Power. I go by the name London Boy, the most young talented Mr. Smile, aka King Buffalo, and of course siku hizi wananiita Baba.
Hot Power. Hot Power.